Baada ya Chama Cha Mapinduzi kupitia Kamati Kuu ya Chama Cha Mapinduzi kutangaza majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge katika majimbo tofauti tofauti hapa nchini, unajua ni hatua zipi zitakazofuata baada ya mchakato huo? Baada tu ya kutangazwa kwa majina ya wagombea wa ubunge katika nafasi tofauti tofauti, kwa maana ya majimbo tofauti tofauti, yapo majimbo ambayo walipatikana wagombea watatu na zaidi ya watatu. Kinachofanyika baada ya mchakato huo, kwanza kabisa ni ule mchakato wa kuwapata wagombea wa viti maalum, ambapo tumeshuhudia kina mama wanaenda kupiga kura ili kuweza kuwapata wawakilishi watakaoingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwapata wagombea wa viti maalum. Lakini baada ya hapo, wale wagombea katika majimbo husika, kazi kubwa itakayofanyika ni kwenda kujitambulisha kwenye kata moja baada ya nyingine, ili wale wajumbe waliopo kwenye kata waweze kumfahamu mgombea ni fulani, anatoka eneo fulani. Kwa mfano, labda mimi Emmanuel Kema ndiye nimetangazwa kwenda kuwania labda kwenye jimbo fulani. Tuchukulie labda mfano jimbo labda la Chato Kusini. Nitaenda kwenye kata moja baada ya nyingine. Kwa mfano, utaanza kata ya Buseresere, utaenda Iparamasa, utaenda Butengorumasa, utaenda Minkoto, utaenda Bwanga, utaenda Bwera, utaenda Buziku, utaenda Nyarutembo. Kisha utakuwa umeshafahamika kwa wajumbe, na ratiba hiyo itapangwa na kuratibiwa vizuri ili kuepusha muingiliano, kwa sababu leo hii mgombea mmoja anaweza akawa amepanga ataenda kwenye kata moja kati ya hizo kata ambazo nimezitaja, na mgombea mwingine naye akaenda hapo hapo. Ratiba itapangwa na kila mmoja atatembelea kata moja baada ya nyingine. Kwa nini Chama Cha Mapinduzi kinafanya hivyo? Kwanza, wagombea hawa sio kata zote wanafahamika, bali kupitia kujitambulisha kwa wabunge hawa ama majina hayo ya wagombea ubunge, pale tu watakapoenda kujitambulisha, wajumbe wa eneo hilo ambao watakuwa na jukumu la kumpigia kura mgombea huyo ili apatikane mmoja tu atakayeliwakilisha jimbo, watakuwa wamemfahamu na kuelezea vipaumbele vyake. Kama Chama Cha Mapinduzi kitampa nafasi ya kwenda kuwania ama pengine kitampa nafasi ya kwenda kwenye kinyang'anyiro cha mwisho kwenda kukipata kiti cha ubunge katika jimbo. Kumbuka, anapoteuliwa kwenye Chama Cha Mapinduzi sio mbunge huyo tayari. Bado kuna mchakato ambao kama Chama Cha Mapinduzi kitampitisha mmoja kwenye jimbo lake husika, ataenda kuchuana na wagombea ubunge ama watia nia wa ubunge kutoka kwenye vyama vingine. Yamkini labda kwenye jimbo lako kuna vyama zaidi ya vitano ambavyo vimesimamisha wagombea wa ubunge, utaenda kuchuana nao na mmoja kati ya hao ndiye atakayetambuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi, atakayepigiwa kura nyingi, tume itamtangaza kama mbunge wa jimbo husika. Huo ndio mchakato utakaofanyika baada ya hizi hatua za mwanzo zilizofanyika hivi juzi. Hapa tumeshuhudia Chama Cha Mapinduzi kupitia katibu wa Chama Cha Mapinduzi, katibu mwenezi akiyatangaza majina hayo. Endelea kufuatilia, utayafahamu mambo mengi sana. Najua unafahamu, unafuatilia pia kuhusiana na mchakato wa madiwani, kipi kinafanyika, kwa sababu wao si ni eneo dogo kwa maana ya ile kata. Unajua ni kipi wao kinachofanyika ili kuweza kutambulika. Nitarejea muda mfupi kutoka hivi sasa.